Lulunation Foundation tunaendelea na hatua ya kutembelea wagonjwa au wahitaji ambao tumewahi kuwasaidia kupitia taasisi yetu ya Lulunation. Leo tupo Tabata kwa Mama Dorcas. Mama Dorcas ni mama ambaye nilikutana naye toka mwaka 2018 akiwa anaishi kwenye store ambayo haina hata dirisha, akiwa yeye na watoto wake wawili. Ndipo nilirudi kwa wananchi na tukamsaidia, tukamhamisha pale, tukamhamishia kwenye hiki chumba ambacho tupo sasa hivi. Mama Dorcas yuko hapa, ana mengi ya kuongea, ana mengi ya kushukuru na historia yake yote kuanzia mwanzo, kuanzia kipindi ambacho hata mimi nilikuwa sijawahi kumjua, tutaijua leo. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Mama Dorcas. Nafikiri wengi mnanijua. Napenda kuwashukuru kwanza kwa ushirikiano wenu. Mmejitoa sana tangia Dorcas akiwa hai mpaka Dorcas umauti umemkuta, na hata hapo bado mlikopo hamjaniacha, mmepambana mpaka Dorcas mpaka mwisho hatua yake. Napenda kuwashukuru sana. Kingine, stori yangu mimi niliolewa mwaka 2005. Nikabahatika nikapata watoto wawili, wa kike na wa kiume. Wa kwanza alikuwa ni Dorcas. Dorcas ndo akalivyofikisha miaka 5 ikampelekea kupata homa ya degedege. Baada ya pale Dorcas alipoteza fahamu, akakata kuongea, akawa sasa kama amerudi hali ya utoto tena, akawa sio mwongeaji, akawa sio mtembeaji tena, ni mtu ambaye alipooza. Kwa hiyo baada ya pale tukaendelea kuishi na mume wangu. Baada ya pale mume wangu ikawa amenikimbia, ameniacha, nikawa nahangaika mwenyewe na watoto wangu. Nikapata msalimia mwema, akanihifadhi kwenye chumba cha store. Baada hapo nikawa napambana na watoto wangu. Lakini namshukuru Mungu alitokea Dada Lulu. Dada Lulu ndo akaja pale, akakuta mazingira tunaishi kwa kweli ni magumu, tunaishi kwenye chumba ambacho hakistahili. Lakini yani chumba ya kistahili hakina hewa, hakina nini, mazingira ni magumu. Utakuta hata mvua zikinyesha zilikopo zinaingia ndani. Lakini Dada Lulu kuna mtu akaniunganisha, akaongea naye, akampigia simu, kuna 1 2 3, kuna mama yuko kwenye mazingira magumu. Lakini Dada Lulu alifanya chini juu mpaka akaja kuona yale mazingira kweli ninayoishi. Na kweli mazingira yalikuwa ni magumu sana. Yani magumu, tunalala chini. Yani chumba hakina hewa, hakina nini. Dada Lulu namshukuru Mungu, Dada Lulu akafanya changamoto yote na mpaka kututoa kule na kutuleta mpaka chumba hiki hapa. Tukaendelea na maisha mahali hapa. Umeona? Baada hapo tukaendelea kuishi hapa mpaka mwanangu akaanza kuanza, baada ya tulipohamia hapa, lakini Dada Lulu hajatuacha. Ikawa mtoto ana mahitaji mengi, utakuta kule hospitali wanasema kuna hiki, kuna hichi. Dada Lulu nampigia simu, utakuta hata nauli nilikuwa naishiwa kwenda hospitali. Nilikuwa napenda kumshirikisha sana Dada Lulu, naambia Dada Lulu sina nauli, Dada Lulu anatakiwa niende Muhimbili, mtoto anatakiwa 1 2 3. Dada Lulu kweli alikuwepo anapambana sana, anahakikisha kwamba sisi hatupungukiwi, yani hatuishi kitu chochote mahali hapa. Alipatwa homa kali, alipatwa na matete kuanga. Baada ilivyomtokea ile shida nikampeleka hospitali. Ni hapa hapa karibu ambapo nikampeleka. Daktari asema huyu amepata matete kuanga, nikamwambia mbona daktari mtoto ametoka na vipele? Akanambia ni matete kuanga yamemtoka, ila nitamwandikia sindano kwa ajili ya kukausha. Nikamwambia sawa, kweli nimwandikia sindano 5 na akachekiwa mtoto akaonekana na malaria, wakamwandikia na sindano za malaria. Baada pale mtoto akaendelea na dozi. Alipomaliza dozi mtoto, nikaona mtoto bado hali sio nzuri. Hali ukimpa uji anajigoa, ukimpa mtoto anajigoa, vyakula alivyokuwa anakula nyuma la muda ugali wale alikopotea hawezi kula. Sasa nikasema nifanyeje? Mtoto ameenda hospitali lakini mbona hali ni bado. Nikajiongeza nikasema nje nipeleke kwenye kliniki zake Muhimbili kule kuna madaktari wake. Kwa nilivyompeleka kwa madaktari wake akasema Mama Dorcas hatukuruhusu mtoto tunamlaza kulingana na hali sio. Nikamwambia sawa, kweli nilikaa Muhimbili wiki moja. Baada ya pale daktari akasema tunakuruhusu. Akasema lakini mtoto wako ana shida. Nikamwambia mtoto wangu ana shida gani mbona hali? Akasema mtoto wako ana vidonda vimempelekea mpaka kwenye koo. Kwa hiyo ndio maana anashindwa Kula, lakini atakaa vizuri, chukua hii dawa huo unampakaza, unampa na lamba inatibu mpaka kwenye koo, na nyingine tutampa hivi vidonge vya kumeza. Nikamwambia sawa. Basi tumekaa pale Muhimbili, mwisho wa siku akaniambia itabidi tukuruhusu Dorcas kamwangalie mtoto nyumbani. Nikamwambia lakini mbona mwanangu hayuko vizuri? Akasema hamna, atakaa vizuri, ni ugonjwa tu umeingia kwa mara moja, lakini atakaa vizuri, usijali. Nikamwambia sawa daktari, nashukuru. Kweli nikarudi naye mwanangu hapa, nikaendelea kumwangalia, lakini siku hadi siku mtoto anazidi kuchoka, anazidi kuchoka, anazidi kuchoka. Unachompa kitu wali Dorcas anajikoa. Ukimpa uji vijiko viwili inatosha, ukimpa mtoli vijiko viwili inatosha. Hawezi kula mwanangu. Baada pale nikasema hapana, nimrudisha kwa daktari wake yule wa kwanza kabisa ambao nilikompeleka, alikomwandikia sindano. Nikamwambia daktari, mtoto huyu tokea toke ulipompatia ile matibabu mtoto hajarudi vizuri, no hajawa vizuri. Kwa hiyo mpaka tukafika Muhimbili tulilazwa, lakini mtoto bado anaendelea kuumwa hali. Akasema mtoto itakiwa mwandikia sindano kwa sababu ana vidonda mpaka kwenye koo. Nikamwambia hata Muhimbili alisema hivyo hivyo. Daktari akasema namwandikia sindano kwa ajili ya kukausha vidonda. Kamwandikia na drip ya kumweka. Nikamwambia sawa. Drip ikakata, kila kinapomchoma anasema mishipa inavimba. Akasema ina shida, basi hizi sindano atatumia 5 zitaisha. Zikishaisha nitamwandikia vidonge vya kuendeleza kumpa nyumbani. Nikamwambia sawa. Kweli daktari alivyomaliza dozi, nikamwambia daktari, mtoto amemaliza sindano. Akasema nampa vidonge. Nikamwambia mwanangu, lakini daktari mbona amechoka sana? Hachezi kama zamani. Akasema hamna Dorcas, atakaa vizuri. Ni ugonjwa tu umeingia mara moja, lakini kutoka utatoka taratibu. Kaambia sawa daktari. Dapo mwanangu nikazidi kumpa vidonge, vilibakia kama dozi 2 amalizie. Mwanangu hali usiku ikachange, ikawa mtoto simuelewi. Tukashukuzana usiku wa manane mpaka Muhimbili. Kufika Muhimbili mtoto fika emergency, daktari ananiambia mtoto mbona hayupo. Kwenda historia kidogo ilivyokuwa, lakini madaktari hawajaacha kupambana kwa Dorcas, walipambana. Na mimi mwenyewe nikasema mwanangu, nitaacha yote nipambane kwa ajili yako mwanangu. Sikuacha, hata Mungu akampenda zaidi. Mimi nilimpenda sana mwanangu, lakini Mungu alimpenda zaidi katika changamoto yake mwanangu aliyopitia mpaka mauti. Asanteni sana. Napenda kushukuru wote mliojitoa kwa ajili yetu, na napenda sana kushukuru dada Lulu, hajatuacha, alikuwa bega na bega, anakuja kututembelea, anakuja Dorcas anakuja, ambia haya, anakuja mwenyewe, anamletea mahitaji ya mtoto, anatuletea mahitaji ya nyumbani. Huyu dada utakuta hata anakuja hajanikuta, lakini anakuja dada huyu, anaacha chochote, anaacha, anaondoka, ananipiga simu, Dorcas, nimekuja sijakukuta. Mbia haya mama, kija hapa nakuta ameletea vitu. Napenda kumshukuru sana dada, moyo alikuwepo nao, upendo alikuwepo nao. Mungu azidi kumzidishia na asiache upendo huu, endeleze, aendeleze na kuendeleza katika maisha yake.